Okay, good. So, ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye session hii. Mic ipo hapo? Mic ipo? Mic ipo? Na kwa sababu tayari nishawatambulisha, swali langu la kwanza kabisa ambalo ningependa nyote mtalijibu kwa kifupi ni mnakiona wapi hiki mnachokifanya sasa hivi miaka 10 inayokuja? Yeah, tuanze na Joel.
Sawa. Nashukuru kwanza kupata nafasi hii. Mimi naitwa Joel Thomas, ni assistant editor lakini pia ni presenter na reporter wa Global TV Online. Na nadhani wengi wetu nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu kidogo pale nikiwa kimya. Kuna baadhi ya watu ambao nadhani hawajapata nafasi ya kuzungumza kabisa tangu wameingia kwenye hili jengo. Kwa hiyo nadhani pia hii ingekuwa nafasi yetu mwanzo kabisa, out of context ya kile ambacho nimeulizwa, nadhani tungegeukiana angalau kutakiana salamu kwa sisi ambao tumekaa huko. Unaweza ukamgeukia mwenzako angalau ukamsalimia ukamwambia amependeza.
Yeah, that's good. That's good.
Sawa.
Yes.
Ya, nashukuru sana. Sasa thank you. Aya, nashukuru. Nadhani muda wetu sio rafiki sana, kwa hiyo na mimi nitajibu kwa kifupi sana kama ambavyo tumeulizwa. Najua kuna ratiba nyingi sana leo. Sisi watu wa media, lakini pia walaji wetu wanafahamu kwamba leo hii kitaifa tuna tukio kubwa kabisa la mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao saa 11 unaanza. Kwa hiyo kuna watu tulikuwa tunakaa tunapata breakfast, wakawa wanazungumzia kuhusiana na mechi hiyo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini pia wengi wetu ambao tuko hapa kuna watu ambao wanafikiria mchezo huu, hata mawazo yao inawezekana yasiwe katika hiki. Kwa hiyo nitaenda kwa ufupi sana. Kama kuna maneno ambayo ama neno la Kiingereza ambalo binafsi siwezi kulisahau kabisa kwenye maisha yangu, hata nikiamshwa saa 10 za usiku, basi ni neno inevitable. Inevitable. Kwa nini? Niko na story fupi sana. Nikiwa O level, bahati nzuri sana mimi namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kusoma kwenye shule ambazo wengi wetu tulikuwa tukisema ni shule za Kayumba. So wengi wetu wakati tunaanza form 1 hatukuwa tukifahamu sana lugha ya Kiingereza katika namna yake kubwa ya kiwasiliana, hususan misamiati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliwahi kupewa swali moja in history, it was about masuala ya agriculture, kwamba agriculture in pre-colonial rule was inevitable. Discuss. So kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya sana, wengi wetu hata inevitable hatukuwa tukifahamu ilikuwa inamaanisha nini. So sehemu kubwa ya darasa tulienda kwenye kile ambacho wengi wenu mnakiita OP. Yaani tulidiscuss kitu cha tofauti na namna ambavyo swali limeuliza. Kwa nini nimewapitisha kwenye hiyo? Simply advancement of technology and its application kwenye profession zote is something inevitable. Inevitable simply ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika. Kwa hiyo regardless you want it au hauhitaji, lazima ujifunze kuiadopt, ikiwezekana kuifanyia application. Wengi wetu tunayo concern about job opportunity with introduction ya AI ama artificial intelligence, kwa namna gani inaweza ika-affect mazingira yetu ya kazi. Lakini regardless ya hiyo concern, hii artificial intelligence and this advancement of technology imekuja kuleta kiasi kikubwa sana cha ajira. Wengi wetu tunatumia mitandao ya kijamii kwa sababu statistics za hivi karibuni zinasema asilimia kubwa ya Watanzania, zaidi ya watu milioni 27, wanatumia mitandao ya kijamii ama internet kwa ujumla wake. Kwa hivyo wapo ambao mnafuatilia YouTube na mko na your favorite Watu ambao YouTube content ambao wanatengeneza, na watu wanafuatilia vichekesho, wako wanaomjua Clam Karis, watu sijui Joti, Ndaro and stuff kama hivyo. Hivi karibuni kuna mchekeshaji anaitwa Tex Dula amekuwa akifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Hizo zote zimetokana na hii advancement of technology. Yeye ameitumia teknolojia yake hiyo katika eneo hilo kujipatia kipato na kuanzisha majukumu yake ya kibiashara. Kwa hivyo kuendana na kile ambacho nimeulizwa, ninaiona wapi tasnia yetu ya habari with introduction ya artificial intelligence and technology so far, ni uboreshwaji zaidi katika content creation, lakini pia namna gani content zinatengenezwa kwa kushiba zaidi. Kwa hiyo personally, given the fact kwamba kuko na concern ya kupotea kwa ajira kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya hizi innovations ambazo zinatokana na teknolojia, lakini I'm very optimistic na naweza nikasema binafsi I welcome hiyo hali ya ubunifu kwenye industry yetu ya digital, na ninatarajia makubwa katika siku zijazo kwenye ubora wa content na kuwafikia kwa haraka zaidi walaji.
Yeah. Oh, thank you. Thank you very much. Kwa kifupi, of course. Yeah, dada Mike, kuna mic hapo? Yeah. Dada Maprosa, wewe unafanya kazi Nukta pale, chombo cha habari cha mtandaoni kimekuwepo for some time now. Wapi unaiona Nukta na tasnia nzima ya uandishi wa habari wa kidijitali au hata tasnia ya uandishi wa habari Tanzania miaka 10 kutoka sasa?
Asante. Kwanza kabisa labda ni tujadiliane. Miaka 20 nyuma tulikuwa tunasubiri tupate gazeti ama tusubiri taarifa ya habari saa 2 ama kwenye radios. Lakini tunavyoongea sasa hivi wote tuko kiganjani, na takwimu pia zinaonesha over 35 millions ya Watanzania wana consume news online. Yote hii ni teknolojia. Kwa hiyo tumetoka mbali, tupo mbali na tunakoenda ni mbali pia. Teknolojia inakuwa kila siku. Utakubaliana na mimi, naamini hata Chanzo pia mnafanya. Tuna automate siku hizi vitu vingi sana, unapata information saa 12, saa 11, unajiuliza huyu mtu yuko kazini? No, ni teknolojia. Mtu ameandaa vitu vyake kashejo pale. Lakini teknolojia bado ina changamoto. Bado tuna changamoto. Na hata panel iliyopita wametuambia kabisa kwamba penye changamoto ndipo penye fursa. Kwa hiyo bado tuna matatizo. Yaani kwenye tatizo ndipo unapopata ubunifu wa kuboresha. Kwa hiyo tu mimi naweza nikasema tulikotoka ni mbali, tulipo sasa hivi ni mbali na tunakoenda ni mbali. Tunashuhudia kuna a lot of bots. Hata hapa sasa hivi tu kifaa chetu kimeanguka. Ni teknolojia, ni changamoto. Kwa hiyo zipo changamoto, nisiwatishe, lakini tunatakiwa kuzitatua. Kwa hiyo tunakoenda ni mbali, cha msingi ni sisi kuendelea kujiboresha kila inapoitwa leo, lakini kuangalia pia teknolojia gani inatufaa na kwenye mazingira gani na inasolve nini katika mazingira yetu. Asante.
Thank you very much, Brother Sky.
Asante.
Yeah.
Naweza kusema kwamba future ni angavu sana kwa sababu ukiangalia numbers ambazo tunazipata, kwa mfano sisi SNS, average yetu viewership ya YouTube ni milioni 8.7 na kwa mwezi ya.
Kwa mwezi au?
Ukiangalia ni sisi ni watano kwa Tanzania kwenye YouTube. Tunakuwa tunapishana na Azam kidogo pale, leo anakuwa 4, sisi tunakuwa 5, tunabadilishana hiyo position. Ukiangalia namba Ya wanaotutembelea sisi, 50% ni Tanzania, alafu 50 nyingine ni diaspora, nchi Marekani, Kenya inafuata, Marekani, South Africa na kwingine. Mimi huwa naweka story saa 8 usiku, lakini napata viewership ile ile kama nimeweka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo numbers ni kubwa sana. Kuna wasanii wao naongea nao wananiambia, "Sky, nilikuwa sehemu ambayo sitarajii kama kuna mtu anatumia YouTube kwenye lodge fulani, lakini wameweka TV pale na kusikiliza wewe vipindi vyako." Kwa hiyo tunaenda mbali sana. Na kingine, sisi ili tuweze kutazamwa tunaombea internet iweze kuwa nafuu zaidi. Sasa hivi ukiangalia makampuni mengi ya simu yameleta hizi unlimited services. Tigo wamezindua juzi, walianza Airtel, walianza Voda, wamekuja Airtel pia. Kwa hiyo sasa hivi maana yake ni kwamba households ikiwa na unlimited router pale ndani, maana yake kama ina watu 10, wote wanaitumia pale, wote wana access ya kuona content unlimited bila kuwaza bando taisha. Nachokiona kwamba itafika stage labda miaka 5, miaka 10 mingi sana, miaka 5 ijayo, mimi kama SNS naweza nikawa nina operate kama TV station kupitia online peke yake, na watu wananiona kwenye simu na vile vile wanaweza wakaniona kwenye smart TV nyumbani kama ambavyo wanaweza kuangalia ITV au kuangalia TBC au CNN na vingine. Kwa hiyo future ni kubwa, numbers ni kubwa, interaction inashangaza. Ni muhimu tu kwamba watu watengeneze content nzuri na kuwa wabunifu zaidi. Yeah.
Asante sana, Brother Sky. What is interesting kutoka kwenu nyote ni kwamba mko very optimistic kwamba hatma ya ambacho tunakifanya sasa hivi, umesema angavu, dada amesema tunaenda mbali, brother pia ameonyesha optimism kubwa sana, which is very interesting. And my next question is, ili kuweza kufikia kwa mfano kwenye hiyo future angavu ambayo umeigusia, unadhani ni aina gani za ubunifu vyombo vya habari, na hapa hata si not necessarily vya mtandaoni, lakini vyombo vya habari across the board vitahitaji ili kuweza kufikia future angavu? Labda nikianza na wewe, Brother Sky.
Mimi huwa Yeah, mimi huwa naangalia mtu ana pesa anaamua kufungua media, namwangalia nasema ataenda kuangukia pale kwa sababu anawaza atakuwa na ofisi nzuri, atakuwa na mitambo, atakuwa na watu wengi, lakini hajui kwamba kinacho matter zaidi ni content, aina ya content unayoitengeneza.
Ubunifu wa aina gani yani? Yeah.
Kwa hiyo ili tuweze kufika pale, lazima tuwe na ubunifu wa kutengeneza content nzuri za aina yote. Kuna kitu nimekigundua hivi karibuni. Ukitufuatilia SNS utagundua kwamba tunafanya sana stories za kimataifa. Kwa mfano kuanzia mgogoro wa Ukraine na Russia, Gaza na Israel na Hamas, sasa hivi Israel na Iran, ni story ambazo zinapendwa sana. Unaona eh? Kwa hiyo kama mtu akigundua aina gani ya content zinapendwa na akawekeza nguvu pale, tutafika mbali sana, kwa sababu at the end of the day biashara yetu sisi ni content. Mimi najiita mjasiriamali wa maudhui. Maana yake ni kwamba numbers ambazo nazipata ndizo ambazo zina determine kiasi nachoingiza. Nikipata views kidogo mwezi huo, pesa inakuwa kidogo. Nikipata views nyingi, pesa nyingi zaidi. Sio wote ambao tuna bahati ya kupata makampuni makubwa yamekuja kuweka pesa kama vile mainstream zinavyo operate. Kwa hiyo kama unafikiria kuwa na safari nzuri kama mjasiriamali wa online, hakikisha unaweka nguvu sana kwanza kwenye content, lakini pia watu unaowaajiri kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Fikiria sana kupata watu ambao ni very creative, ambao unaweza ukawapata chuoni na unaweza ukawapata mtaani pia. Kwa hiyo content na pia rasilimali watu ambao ni wabunifu.
Dada Maposa, Nafahamu kwamba Nukta mbali na kuwa ni chombo cha habari, wazalishaji maudhui, but you have had a number of programs with waandishi na kuwawezesha namna gani wanavyoweza kutumia teknolojia au innovation. Labda pengine kuna innovations ambazo sasa hivi zinapatikana kwenye tasnia ya uandishi ambayo imekuwa ikiwasaidia nyinyi Nukta kufanya kazi zenu, na hata hilo swali la kwamba innovations gani zinahitajika, ubunifu gani utahitajika miongoni mwa vyombo vya habari ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na future inayovutia.
Asante Alifa. Labda tu nijaribu kushare pia na wadogo zangu ambao tunaamini kwamba nyinyi ndo nguvu kazi tunayoitegemea. Sisi ni biashara yetu ni maudhui. Na maudhui, kila mtu ana produce maudhui. Lakini kaka hapa ametoka kusema aina gani ya maudhui unaipeleka. Yaani lazima tufike mahali tukubali kwamba lazima tutengeneze quality content. Lakini hiyo quality content iwe inajibu mahitaji ya walaji wetu. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo tumeendelea kuboresha namna ambavyo tunayapeleka maudhui yetu. Kwa mfano, ukisoma habari nyingi ambazo tunazitengeneza au hata The Chanzo pia wanafanya vizuri sana, tunatumia takwimu. Sasa takwimu zinakusaidia nini wewe? Takwimu zinakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kuna watu walikuwa waliopita hapa walikuwa wanasema unanunua luku, tulikuwa tunaunga foleni. Leo hii tunanunua online. Unaangalia mwezi uliopita nimenunua 10,000. Mwezi ujao, I mean, miezi mitatu iliyopita nilinunua 10,000, uliofuata 25,000, uliofuata 30,000. Unaanza kujiuliza, mwezi huu imekuja 50,000. Kwa hiyo zile takwimu zinakujengea pattern ya kwanza kujiuliza what is wrong, si ndio? Unaangalia ni kitu gani kimetrigger matumizi makubwa. Kwa hiyo tayari tumekusaidia, takwimu zimekusaidia wewe kufanyaje? Kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia matumizi ya teknolojia yametusaidia pia kuweza kuwafikia kwenye dissemination sasa, kuwafikia walaji wetu kwenye platform mbalimbali. Tunapotengeneza hizi content lazima pia ufikirie content hii nitai disseminate kwenye platform hii. Then tunaangalia pia analytics nyuma, tunaona okay, hii imeperform vizuri huku, hii haijaperform vizuri. Kwa hiyo aina hii ya content iende kwenye platform hii, aina hii iende kwenye platform nyingine. Kwa hiyo teknolojia inatusaidia na tunaiapply na inatuwezesha pia kuweza kujua ni namna gani tutengeneze content zetu, ni namna gani tuzidisseminate, ni nini tuposti huku, ni nini tusiposti sehemu nyingine. Kwa sababu huwezi kutengeneza content ile ile unaiposti kwenye platform zote, lazima uongeze ubunifu kutokana na aina ya wale walaji wanaopatikana katika ile content. Naamini nimekujibu, asante.
Brother John, ni ubunifu gani unadhani mtahitaji Global Publishers pale ili kuendelea kuwepo miaka 10 inayokuja?
Okay, mi nadhani kwa upande wa Global Publishers ni kampuni ambayo tayari imesimama. I think hapa tuko kwa ajili ya vijana wa Kitanzania ambao they are thinking on wapi wanaweza wakatokea. Kwa mimi ningependa kurudi kwao.
Okay.
Sisi we know what is our mission na wapi tunakwenda so far, kwa sababu speaking about global tunazungumzia ni online media ambayo unaweza ukasema ndo imekuwa leading kwenye social news.
Okay.
Taarifa nyingi breaking kuhusiana na social, ajali, sijui kipindi hicho hadi wakati mwingine alikuwepo mafumanizi and stuffs kama hizo hapo. Lakini kwa sisi vijana na wenzangu ambao wako kwenye congregation hii, wangapi tunamjua Lilian Lema? Okay. Wapo wanaomfahamu, wapo ambao hawamfahamu. Kwa wale ambao wanamfahamu, bila shaka inawezekana wengi wao wamemjua kwa sababu ya kile ambacho kilitokea katika siku za karibuni. Kwa wale ambao hawamfahamu, huyu ni kwa jina maarufu sana anafahamika kama Kungwi Mtoto, something like hivyo.
Picha zake zilisambaa sana hapa katikati kwa sababu ambazo zilikuwa nje kidogo ya uwezo wake na vitu vingine kama hivyo hapo. Yeye nilipata kufuatilia miongoni mwa mahojiano ambayo aliyafanya hivi karibuni, wakati anaulizwa kuhusiana na nini kilimsukuma kufanya kile anachokifanya, kwa sababu kwa Tanzania ni kitu kipya sana, lakini kimekuwa kikizoeka.
Anafanya nini?
Okay, anafundisha kuhusiana na masuala ya kijinsia, hususan zaidi masuala ya mahusiano. Neno kungwi kimsingi kwa jamii yetu ya kawaida ni wale ambao wanafundisha labda sijui, siwezi nikasema kufanya mapenzi exactly.
Kufanya mapenzi.
Okay, wengi wetu labda wameelewa hapo. Yeye akasema kilichomtrigger mpaka akafanya hiyo kitu ni kwa sababu aliona gap. Kwa wale ambao wamefanikiwa kumaliza vyuoni wakifanya research, miongoni mwa maeneo ambayo mnafundishwa ili research yako iwe valid, inapaswa kuwa na kitu tunaita knowledge gap, kwa sababu kama haiko na knowledge gap it means you are repeating something ambacho kimekwisha kufanyika, that's plagiarism. Kwa hivyo yeye alifanya research akaona bado kwenye jamii yetu ya Kitanzania wazazi kuzungumza na watoto hususan masuala ya kimahusiano ama mapenzi kiujumla wake ni ngumu. Yeye akajitolea kufanya hicho kitu. Sasa hivi he's one of the celebrities in this country na anafanya vizuri. Kuna watu inawezekana hawamuelewi. Personally ninamuelewa, na kwa sababu anafanya kitu ambacho wengi wetu tunaona it's foreign kwa sababu ya culture na custom, lakini ni kitu ambacho kinahitajika sana.
And what does that say?
What does that say ni kwamba sasa narudi kwenye kile ambacho umeniuliza, like what contents ambazo tunapaswa yeah, ubunifu upi?
Yes. Ubunifu.
Personally naamini kwenye kujitofautisha. Like okay, sisi wanadamu wote the way Mungu ametuumba, kwa sisi ambao tuna imani tunasema we've got hiyo image ya Mwenyezi Mungu. So ukituangalia wote tuko na vitu vingi tunavifanana, the way shape yetu ilivyo. Nini kitakufanya usurvive? Nini kitakufanya usurvive? Ni utofauti wako. Utofauti wako. Nini unakifanya kwa utofauti na kwa ubora, hicho ndio kitakufanya usurvive. Kwa hiyo kama utaniuliza what contents ambazo tunapaswa kufanya, mimi nitawaambia wenzangu, vijana wenzangu, do your research, tafuta kitu gani ambacho unahisi Watanzania wanakimiss kwenye this journalism ama kwenye industry yote ambayo unaifanyia, then create content ambazo zitakuwa quality katika eneo hilo. Probably that will be your breakthrough. Yani itakuwa ndio sehemu yako ya kutokea. Brother Sky amezungumza kwake contents nyingi, of course hata mimi ni mtu ambaye ninamfuatilia, ni zile za kimataifa, sio? Ni kwa sababu hakuna watu wengi ambao wanazungumza about Iran labda and Israel, kwa sababu watu hawako na hizo taarifa in deep, lakini yeye anafanya research, ameona knowledge gap yake eneo hilo.
Okay.
Kwa hiyo do your research, tafuta kitu ambacho unahisi hakifanyiki, kifanye kwa ubora, it will be your breakthrough.
Okay, thank you very much. Swali langu la mwisho kabla sijakabidhi watu. Of course, kama tutataka ku secure future nzuri ya vyombo vya habari vya mtandaoni na vingine, ubunifu ni sehemu moja, lakini pia kuna mazingira ya kisheria na kikanuni ambayo ndio inakuja sasa kwenye swala zima la uhuru. Mnadhani waheshimiwa, kipi kitapaswa kibadilike kwenye mazingira yetu ya kikanuni, kisheria hapa nchini Tanzania kuhakikisha tunafikia hiyo future ambayo umedescribe? Tukianza na wewe labda kwa ufupi kabisa, ili niwape waheshimiwa.
Okay, sawa. Nisingependa kuzungumza vingi kwa sababu nimezungumza vingi. Personally ukiniuliza nitasema tu policy zetu zinapaswa kuwa flexible. Hivyo tu, kwa sababu yes, sisi ni Tanzanians, tuko na customs zetu na taratibu zetu za kijamii. Sasa tunaweza tukawa mtu akawa na innovation ya tofauti ya content alafu ikawa inaingiliana na mazingira yetu ukakuta inakuwa banned, lakini kumbe it's something ambayo ni profitable. Kwa mimi nadhani ni kuzungumza na stakeholders wetu ambao wanaireach serikali moja kwa moja, kuambia we just have to be flexible, kwa sababu life is subjected to changes. Sasa kama hauko flexible, it's a catastrophe.
Thank you very much. Dada Maposa.
Asante.
Policy nyingi kweli ni changamoto, lakini nisipende sana kuliingilia kati, lakini niseme tu kwamba tunachotakiwa sisi kufanya ni kushiriki katika prosesi zote za kutunga hizo sera lakini pia ku request changes ambazo tunaona kabisa kwa mazingira haya, kwa sababu nyingi zina favor mazingira ya nyuma. Kwa hiyo tunapokuwa na vitu vipya, basi tuwe ni watu wa kushiriki moja kwa moja katika kuziboresha hizi sera ili ziweze pia kufavor vitu ambavyo tunavifanya kwa sasa.
Shukran.
Asante.
Brother Sky?
Well, nadhani utakumbuka kwamba kilichoiua blogging Tanzania ni baada ya ile sheria ya maudhui ambapo watu ilibidi upate leseni na vitu kama hivyo. Hicho ni kipindi ambacho blogging kwa Tanzania ilikufa na hata sasa hivi ina struggle sana. Sisi tumerudisha blog kwa sababu tunafahamu kwamba blogging duniani ndio kitu pekee kinachofanya vizuri. Like tukiwa unatafuta story lazima utaenda Al Jazeera, utaenda BBC, utaenda kwenye ma website na mablog. Kwa hiyo hapa katikati walilegeza kidogo, fee ikapungua ikawa 500,000, lakini registration yake ina process ndefu, uwe na leseni ya biashara, uwe sijui na TIN number, ufanye tax clearance, uwe umesoma journalism chuo, lazima uwe na kuna process fulani ngumu kidogo ya kuweza kupata leseni. Kwa hiyo nadhani ili tuweze kurudisha na kuwa na players wengi zaidi kwenye online, hasa hasa blogging, nadhani mchakato wa kupewa leseni, achilia mbali pesa, vile viambatanisho viwe vipungue kidogo, kwa sababu sio kila mmoja lazima awe na kampuni na vitu kama hivyo. Wengi wanashindwa kwa sababu ya kitu kama hicho. Yeah.
So kama if I get you straight ni kwamba kinachopaswa kubadilika ni hizi licensing requirements, yeah?
Yeah.
Okay, thank you very much. Guys, so tunakuja kwenu. So mtainyosha mikono, mtauliza maswali au mtatoa maoni. Lakini kabla ya hapo, sisi hapa tunajadili hatma ya uandishi wa habari na nini na nini. Leo mwenzetu amefariki na ni legendary kwenye broadcasting journalism hapa Tanzania na ni Gardner G. Habash. Amekuwa kwenye industry kwa kipindi kirefu sana. Naamini kabisa kwamba masikio yetu wengi hapa tumesikia sauti yake akinguruma kwenye Clouds TV, Clouds FM, baadaye akaenda WhatsApp nadhani EFM, akarudi Clouds.
EFM. Yeah.
Kwa hiyo Gardner amefariki leo. And yeah, we want to pay homage to his life na mchango wake kwenye tasnia na kumtakia kila laheri kwenye makazi yake mapya. So yeah, tunakwenda ushers. Yes. Okay. So kuna mikono hapo, kuna dada huyu hapa. Huyu hapo, yep. Mic hapo unapewa. Yeah? So jitambulishe and then utoa mchango wako. Not necessarily question.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Esuvati Daniel, nasoma uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa na swali kwa waandishi hapo. Mna mpango gani kama vyombo vya habari ambavyo vipo Tanzania kwenye issue ya narrative change stories, uzalishaji wa story au habari zenye utofauti wa kuweza kuchochea ubunifu hasa kwenye ulimwengu wa kidigitali Tanzania? Kwa mfano, nitoe mfano. Kwa mfano sasa hivi maandamano yakitokea, waandishi wa habari watajaa barabarani na kamera, wataandika story, labda watu fulani, watu labda 15 wamefariki, jeshi la polisi linafanya hivi na hivi, viongozi wako pale, watu sijui wamefanya nini, lakini hawaripoti zile stories ambazo zitaenda beyond zile consequences, matokeo ya kile ambacho kimetokea. Kwa mfano, labda watoto watashindwa kwenda shule, shule zitafungwa kwa ajili ya maandamano, shughuli za kijamii zitapungua, labda maandamano yamesababisha wizi na vibaka. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua nyinyi mnachocheaje uzalishaji wa Stories au habari zinazochochea masuala ya kidigitali Tanzania. Lakini pia nilikuwa na swali la pili kwenye kupromote issue ya digital journalism kuanzia huku vyuoni na mpaka huko kule mnakofanya kazi zenu, mnalionaje hili swala na mnalifanyaje kazi? Kitu ki
Okay. No, I mean, two questions.
Okay, thank you.
I mean, they are enough. Eh? Asha ndo inabidi agawe mic. Mpe kaka huyo hapo.
Halo?
Nadhani maswali mnayopata.
Halo? Tayari huku.
Ah, kumbe kuna mtu pale. Sawa. Basi akitoka pale utauliza wewe.
Asante.
Naam.
Mimi naitwa Nestori Rubalema, ni mtumishi wa serikali. Naomba niulize, wachangiaji wamesema kwamba umeuliza swali kama ni vitu gani ambavyo wanakiona, wanaona vipi wanachokifanya ndani ya miaka 10 ijayo. Mimi hapa waliulizwa watu hapa kwenye ukumbi ni wangapi wana simu janja na wana MB. Wachache sana ambao wamesema kwamba wana nini, wana MB. Manake kufuatilia vyombo vya habari mtandaoni lazima uwe na nini, na kifurushi kwenye simu yako. Na hapa humu ndani ni wachache sana ambao wana vifurushi kwenye simu zao. Sasa ndugu zangu hawa hawaoni kwamba gharama za vifurushi zinatishia uwepo wao ndani ya miaka 10 au 20 ijayo huko mbeleni?
Sawa, asante sana.
Swali la pili.
La pili. Sawa, a quick one.
Basi swali la pili ambalo linatishia uwepo wao, hawaoni kwamba shughuli nyingi sana ambazo watu wanazifanya za kutafuta riziki ya kila siku zinawafanya kuwa na wafuasi wachache, kwa sababu ukienda saa hizi watu wako masokoni, watu wako kwenye biashara zao, na ukienda Kariakoo pale aliyeangalia kwenye mtandao unakuta ni wachache sana watu wanako wanatafuta riziki za kila siku. Haoni kwamba hawana muda wa kufuatilia mitandaoni kwa sababu ya shughuli zao za kila siku. Asante sana.
Okay. Okay. Nadhani swali mmelipata vizuri. Eh. Brother, tutachukua mikono minne. Minne. Huyu ni watatu.
Habari za saa hizi. Kwa jina naitwa Aishi Huseni, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasomea Political Science and History.
Ndio.
Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa niaba ya wanafunzi wa Political Science kwa blaza kwa SNS. Tunajua kwamba DJ Sma anaumwa na amesumbuka sana na matatizo ya uti wa mgongo. Mfikishie pole zake. Sisi ni wafuasi wake wakubwa sana kwa masuala yake ya kisiasa na hasa katika global world. Sasa swali ambalo nataka kuuliza mimi ni hasa katika swala la sheria ambazo zinawabana watu wa media hasa mitandaoni. Tunajua kwamba sheria za usalama wa taifa za mwaka 96 zimekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha watu kutoa taarifa ama kupata taarifa. Na pia sheria za serikali imekuwa ni ngumu sana kwa kurekebisha. Kwa mfano unaweza kuchukua takwimu kwenye taasisi za serikali, lakini ukizitoa katika blog yako inaweza kuletea matatizo kwa sababu atakwambia umesinterpret kitu kama hicho. Ninyi kama waandishi wa habari hasa mitandaoni, mnatumia njia zipi kupambana kurekebisha hizi sheria ili ziwe rafiki kwenu? Swali la pili.
A quick one. Muda unatukimbia sana.
Swala la pili ni swala la masuala ya intaneti. Tumejua kwamba intaneti ya sasa hivi ni sawasawa na kisu. Yaani maana yake kisu inaweza ikatumia kama athari au kama faida. Tumekuwa tukiona watu wengi sana ambao kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii wakielimisha na mitandao hiyo hiyo ya kijamii wakipotosha. Ninyi kama waandishi wa habari mnatumia fursa hiyo ambayo mlionayo wenyewe kivipi katika kurekebisha hasa matatizo ya kiuchumi na kutengeneza mindset za Watanzania kuwa wabunifu zaidi katika masuala ya maendeleo kuliko ni kuwa watu ambao wanashinda mitandaoni kufuatilia umbea?
Thank you very much. There you have a mic.
Yes. Asante sana. Kwa jina naitwa Ocheki Msuva na mimi ningependa kuchangia kidogo. Cha kwanza niseme uliwauliza swali hapo mwishoni kwamba media zifanye nini. Nadhani kitu cha kwanza ni kuweza kwenda against the culture. Kama kwa sababu population kubwa ya Tanzania ni vijana na mambo wanayotaka kuyasikia na kuyaona ni yale ambayo yanaanza kunormalize vile vitu ambavyo it seems they are not normal, na kuweza kuzungumza vile visivyoweza kuzungumzwa. Ukienda kuangalia wa Nigeria kuna series moja inaitwa Caretaker series. Wanazungumza politics lakini kwenye mazingira ambayo katika pengine sheria na miongozo havitaweza kuzungumzwa. Kwa hiyo nadhani media kama haziendi kuwekeza kwenye kuangazia ubunifu unaoweza kufanya vile vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida kwenye community hatungeweza kuzungumza, ingekuwa ni ngumu. Lakini pia what irritates the community, community itakuwa attracted kwa vile ambavyo vina irritate, lakini wangetamani vizungumzwe na visemwe kwa namna fulani. Nadhani ubunifu mwingi ukiangalia kwenye content Mahitaji, kwa mfano tuna skills mismatch kwenye nchi yetu, lakini watu wanafikiria kwamba the only way kuwafundisha vijana ni kuwaweka kwenye lecture kufundisha. Media kuna gap hapo ambapo inaweza ika play content ambayo vijana wanaweza kuipata. Jambo la mwisho ni kinachoongeza thamani. Ndiyo, kuna content inayoweza ika attract the big audience ikaenda, but what does add value kwenye community? I think ni muhimu sana media kufikiria kitu gani kinaongeza thamani kwa mjasiriamali, kwa mwanafunzi, kitu ambacho kitamuongezea thamani. Content za namna hiyo zinaweza zispeak up haraka kwa sasa, lakini kadri zinavyoenda zitakuwa na sustainability ya kukaa muda mrefu zaidi. Content nyingi ambazo zinakuja, wakati mwingine ubunifu ambao unajitokeza kwenye media ni ule ambao utakuja pap kama trend, alafu then uta drop. Asante sana.
Sawa. Shukran sana. Back to you. Kama mnaweza kujibu yote yaliyoibuliwa ndani ya dakika moja moja, nitashukuru sana. Ili to wind up.
Yeah. Tajibu la mwisho, hilo swali la mwisho hapa. Yes. Content ambazo zenye mafunzo, si ndio? Yes, so sisi tumekuwa tukijitahidi sana pia kuwa na vipindi ambavyo vina badilisha mindset ya watu. Tumekuwa tuna kipindi kinaitwa Business Diary ambacho mara nyingi ni kuhoji wajasiriamali na wafanyabiashara na kuelezea changamoto zao mpaka kufika katika level ambao wamefanikiwa. Tuna Fix You ambayo huwa inazungumzia masuala ya mahusiano, familia, malezi na vitu kama hivyo. Lakini pia tumekuwa na vipindi vingine vinavyohusiana na masuala ya uchumi, sheria na kadhalika. Japo kama alivyosema, hivi sio vipindi ambavyo ndio tunavitegemea kutupa numbers kwa sababu viewership yake ni ndogo sana. Lakini kama alivyosema, kuna kipindi unakifanya kinapata views ndogo, lakini wale ambao wamekitazama, namna ambavyo wamebadilisha maisha yao ina maana kubwa zaidi. Ili kuweza kusurvive basi unafanya zile content ambazo ni pendwa. Ningependa kujibu pia swali la amezungumza ni yeye mwenyewe kwamba kuna brother kazungumza pale kwamba kuna watu wako busy, labda wako Kariakoo wanafanya kazi, hawana muda wa kufuatilia content zetu. So sisi advantage tulionayo ni tofauti na mainstream. Sisi tunafanya kile kinachoitwa content on demand. Maana yake ni kwamba content utaitazama muda ambao uko free. Ukiwa hata kama ni mtu uko busy, saa 4 usiku akiwa amepumzika ataangalia kile ambacho tumekiupload, atakifuatilia. Nadhani hiyo pia ni moja kati ya advantage yetu sisi kama watu wa online. Kingine nipenda kujibu, nadhani ni mwendelezo wa habari, kama nimemwelewa vizuri, kwamba zile habari kama imetokea, kwa mfano tuseme story ya hiki kilichotokea Iran pamoja na Israel. So matokeo ya kinachoendelea, like baada ya hii wakipigana nini kitakachotokea, like uchambuzi wa kina wa madhara baada ya news, ambacho naamini kweli kwamba kwenye media zetu sio zote zinaweza kufanya hivyo. Media zetu zimekuwa zikiripoti story ikiisha wanarukia jambo jingine, lakini wananchi wana hamu sana ya kujua tafsiri ya kilichotokea, takwimu. Nukta, hongereni sana kwa kuja na hizo takwimu ambazo of course zinatufungua sana mindset. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiongea na nakirudisha pia kwa wenzetu kwamba audience ina hamu ya kutaka kujua mwendelezo na tafsiri ya matukio yanayotokea kila siku. Yeah.
Thank you very much, Brother Sky. Dada Maposa.
Asante. Na mimi nitajibu haraka haraka. Kuna issue ya wajasiriamali pia ningependa pia kuongea. Tunaposema pia quality content hatumaanishi tu siasa au hatumaanishi tu tumeangalia kila mtu maeneo yako mbalimbali. Kwa mfano kama sisi tuna products inaitwa Jiko Point, ina emphasize sana mambo ya mazingira, lakini clean cooking na food security. Hatukuamini kwamba tunapata engagement kubwa na viewers wengi na ile story inakuwa on kwenye zile top 10 every week tunapopata zile report. Story yenyewe ni chakula gani kinamfaa mtoto wa miezi anapomaliza miezi 6, ni chakula gani anatakiwa kula. Kwa hiyo Wajasiriamali pia, yani content unaangalia ni nani anaenda kuiconsume. Lakini hatukuishia hapo tu, tulienda kwa sababu ni mambo ya mazingira, tumeangalia pia wakina mama wanaotengeneza mkaba mbadala, namna gani wanaweza kujiadvertise, ni namna gani wanaweza kupackage, na wametoa feedback kwamba jamani, content imetusaidia, tumeweza kupata viewers, tumeendelea kupata wanunuzi wa products zetu. Kwa hiyo tunayagusa yale maeneo kwa kadri ambavyo Mungu anatusaidia. Lakini pia kuna upande mwingine liliongelewa kuhusu, sorry, kuna upande pia wa knowledge, tuna share knowledge. Kwa mfano sasa hivi tuna shida sana ya mambo ya ku fact check. Elimu ipo wazi, tunaweza tukaiona ni low hanging fruit, na mwakani tunaenda kuwa na uchaguzi, kumbuka. Kwa hiyo kuna a lot of misinformation na disinformation. Bado tumeendelea kuwa ni vinara wa kutoa training, lakini bado tumeendelea kugusa maisha ya watu kwa kutoa tunasema ni nini? Ni free training. Tuna products, I mean, tunazo tools ambazo zipo free, wanafunzi wanaweza kujifunza, especially wa journalism, ni namna gani unaweza kucheki hizo content ili kuweza kuzifact check. Nyingine ambayo kaka alisema ni kuhusu wateja. Hatuna shaka na wateja kwa sababu takwimu zenyewe zinaonyesha kwamba over 35 million of Tanzanian wanatumia, wako kwenye mtandao. So you can imagine ni ubunifu wa namna gani unaweza kuutumia kuweza kuwafikia watu wote hao. Kwa hiyo hilo sidhani kama ni shida. Asante.
Okay, sawa, na kwa sababu wenzangu wamezungumza mengi kuhusiana na hivyo, mimi nitaenda kwa uchache sana. Moja kuhusiana na hichi ambacho amejaribu kukiuliza kuhusiana na educational content ambazo viewership wake wanawezekana wakawa ni wachache, lakini zikawa na impact kubwa kwenye jamii. Kwa wale ambao ni walaji ama wafuatiliaji wa Global TV Online watafahamu kwamba hii ni channel ambayo imekuwa ikitoa broad range of contents kukata mahitaji ya kila Mtanzania. Kwa mfano hapa nimeingia kwenye playlist yetu ya videos ambazo tunapandisha. Tuko na videos za mawaidha ya Kiislamu ambayo hii inapanda kwa ajili ya watu wenye imani hiyo, pia kwa ajili ya kushape morals. Tuko na Disney Flavors kwa sababu ya masuala ya entertainment, simulizi kuhusiana na vitu ambavyo bahati mbaya sana Waafrika wengi tumekuwa sio watu wa kusoma, kwa hiyo hatusomi sana. Lakini sasa hivi kwa wale ambao hawapati muda wa kununua vitabu and stuff like hivyo, unaweza ukapata pia knowledge kwa kupitia masimulizi mbalimbali. Front Page ni kipindi ambacho kinakwenda kila siku asubuhi kikijadili masuala ya siasa na masuala mengine ya kijamii. Katambuga inahusiana na masuala ya nyumbani, I mean, jamii kiujumla. Watu wanafuatwa mpaka nyumbani and stuff nyingine kama hizo hapo. Kwa kuko na broad range ya contents ambazo tunaamini zinakata mahitaji ya watu wote. Kuna mtu ameuliza kuhusiana na vitu gani, I mean, gharama za vifurushi na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia katika swali lake hilo hilo kumekuwa na issue ya shughuli za kila siku. Amezungumza Brother Sky, madam amejazilizia. Mimi binafsi naamini sehemu kubwa ya watu ni watumiaji wa internet kwa sehemu kubwa sana ya siku yao kulinganisha na muda ambao wengi wao wanakuwa kwenye majukumu yao ya kazi. Wengi wetu ni mashahidi hapa, kuna watu wana surf the whole night wakitoka kwenye majukumu yao, lakini kuna videos nyingine zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, unakuta a couple labda wako on date, alafu labda mwanamke au mwanaume he is so busy na masuala ya mitandao ya kijamii. That's reality. Watu wanafuatilia, na kama unataka kufahamu watu wanafuatilia, itokee tukio ambalo ni breaking news sasa, alafu uone, nenda kwa Sky, nenda Global, nenda sehemu yoyote, Millard or whatever, utakuja kuona watu wengi wamefanya kuiangalia. Kwa hiyo watu wanaangalia. Inawezekana you don't see it kwa sababu sio mfuatiliaji wa mara kwa mara, lakini kuna watu wame set pop-up notification kwenye simu yao. Taarifa ikiingia, ndo hayo masuala ya AI anaipata moja kwa moja. Kwa kumalizia, namna gani tunaitumia hii nafasi yetu kama media Kuishape jamii yetu positively, kwa sababu pia kuna masuala ambayo yanaweza yakawa shared ambayo ni negative. Of course tunaamini kwamba changamoto mojawapo ya advancement of technology kwenye startup business ni kwamba watu wengi wameanzisha online YouTubes ambazo wengi wao bahati mbaya wanaweza wakawa wana share contents ambazo si zenye maadili inawezekana na vitu vingine kama hivyo, lakini this is one of the challenges comparing to a lot of opportunities and advantages. I think advantages ziko nyingi zaidi. Kwa hiyo binafsi nadhani hakuna kitu ambacho hakina kasoro. Kwa hiyo of course hiyo ni kasoro ambayo ipo, lakini naamini serikali pia inafanya kazi kubwa na vitu vingine kama hivyo. Follow up stories watu washasema sana. Global TV hivi karibuni tunafahamu dunia, mabadiliko ya tabia ya nchi na vitu vingine kama hivyo. Issue ya mafuriko is not only limited kwa Tanzania, iko sehemu nyingi. Rufiji, Arusha imetokea, watu wamesema Dubai and stuff kama hizo. Mimi binafsi nilipata nafasi ya kufika Rufiji kwenye haya mafuriko ya juzi. Ukifuatilia kwenye social networks zetu kwa maana ya YouTube and Instagram utaona updates za mara kwa mara kuhusiana na tukio hilo. So follow up stories zipo. Kwa nadhani kwa upande wangu kwa ufupi sana.
Okay. Shukran sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Nimekuja humu ndani nikiwa na gloomy prospect, lakini mmeniambukiza matumaini kwamba tunaelekea sehemu nzuri. Nakushukuru sana Brother Sky. Brother Sky kama nilivyosema anatoka Simulizi na Sauti, ni chombo cha habari cha mtandaoni, anafanya kazi nzuri sana. Nakushukuru sana pia dada Maposa. Maposa anatoka Nukta, chombo cha habari cha mtandaoni pia, ambao nayo pia anafanya kazi nzuri kama hivyo walivyozungumza masuala ya uchambuzi wa data na mambo mengine. Na Brother Joel pia nakushukuru sana, anatoka Global TV ambao tunaifahamu. Of course, na hapo of course tumefikia mwisho wa mjadala wetu, na mimi nawashukuru sana pia kwa kuja
Khalifa, kabla hujaenda, kulikuwa kuna mtu alinyanyuka alafu kawa amegeuka nyuma. Naomba tumpatie nafasi air out alichokuwa maana alikuwa anasisitiza ni cha muhimu sana, cha muhimu sana.
achangie.
Kwa hiyo naomba nimpe nafasi kaka mwenye red hapo.
Okay, basi cha muhimu sana tukusikie. Isipokuwa kama sio cha muhimu tunakunyima chakula.
Sawa, asante kwa nafasi hii. Nimejaribu kunyoosha mkono hapa mpaka Yesu hajarudi, sijapata nafasi. Lakini issue ya msingi kwanza, kwa majina naitwa Ibrahim Mgaza, natokea Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC. Swali langu la msingi ni kwamba kama tunavyofahamu cyberspace is more powerful. Swali la msingi ambalo nahitaji kuuliza pengine na nipate maarifa zaidi kwa nyie ambao mna uzoefu katika kazi hii ya uandishi wa habari hasa katika eneo hili la dijitali. Swali langu kubwa ni kwamba si tumeshuhudia na tunaona makampuni makubwa ya media yamekuwa yakiingia mkenge kutokana na hizi habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Sasa nachotaka kufahamu kuhusu legal verification of information kwenye upande wa digital inakwenda, na sasa hivi tunashuhudia kuna masuala ya AI, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo ni fake. Pengine kwa miaka ijayo tunaweza tukashuhudia madhara makubwa ya kuwa na taarifa ambazo ni za uongo. Hatua ipi pengine inachukuliwa? Nashukuru sana na asante.
Oh, thank you very much. Actually, Dada Maposa, labda briefly, kwa sababu nyinyi mnafanya masuala ya fact checking na kuwawezesha waandishi wa habari ku detect hizo habari za uongo na kuzi correct. Maybe quick one.
Okay, asante. Asante kwa swali zuri, na kweli ni crisis na tunashuhudia sisi wenyewe, tunaambiwa tusiwe wasambazaji wa taarifa za uongo. Tunachokifanya Nukta Africa, kwanza kabisa tunatoa trainings kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu. Tulianza hizo program 2018, baadaye tukaacha, then tukamtoa mtu wetu mmoja pale ndani ambaye ni my boss CEO Mr. Nuzlek Dawson, anafanya training on data journalism na fact checking. Tunachofanya ni kuwasaidia wanafunzi wa journalism, lakini pia audience yetu kuelewa namna gani ya kufact check information kabla ya kuzidisseminate. Kwa hiyo tunatumia open tools ambazo hulipii. Kwa hiyo unapopata any tip, tunakupa skills za kufact check kama ni audio au ni story, anything, pictures, skills zote tunazitoa. Lakini hata hivyo tunayo platform ambayo inaitwa kozika.co.tz.
Tumeiandaa ile platform mahususi kwa ajili ya training. Kwa hiyo ulipo hapo sasa hivi, ingia kozika.co.tz, jisajili pale, kozi ziko free kwa mwaka huu. Hapo baadaye zitakuwa ni za kulipia. Kwa hiyo kule utapata maarifa yote ya namna gani ya kufact check anything, iwe ni video, iwe ni picha, iwe ni chochote kile kinachokuja. Na tools tunazozitumia ni open tools, haulipii chochote. Tumefanya hivyo ili iwe affordable especially kwa wanafunzi, lakini pia Watanzania wengi hatuwezi ku afford application, I mean softwares, they are very expensive. Kwa hiyo tukajaribu kuanza na ile basic. Anza na ile basic kwa sababu tuna AI pia. So tunakoenda ni panatisha, lakini jaribu kujinoa, jaribu kufuatilia hizi training, jiupdate kila siku kwenye eneo hilo. Asante sana.
Asante sana dada Maposa, ilikuwa ni swali la msingi na kitu cha muhimu, kwa hiyo tutakula pamoja. Mimi nawashukuru sana jamani.
Great job.